Yes, what's good? How are you guys? Ni aje? I hope everybody is okay. Kila kitu kiko freshi. Karibu sana kwenye PMTV2. Hii ni sehemu pekee ambayo utapata zile habari zote za burudani ndani na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Suzy aka Suru Babe. Actually siko peke yangu. Siko peke yangu, siko peke yangu, siko peke yangu. Narudia tena, right? Niko na Roy pamoja na Tris, yeah?
Yes. Tunashukuru sana kwa ambaye unatusikiliza time hii hapa ya, kama tulivyoambia PMTV2, channel pekee ambayo itakuwa nakuletea uchambuzi wa burudani, habari za burudani, lakini hapa strictly tutakuwa na shows nyingi za burudani ambazo zitakujia hivi karibuni, au sio Roy?
Yep. Yes.
Yes sir. Story fulani hivi za entertainment kuhusiana na masuala ya muziki, fashion, movie, tunakuwa tutagusa kila engo.
Yaani maana yake ni kwamba ukitaka kujua kitu gani kinaendelea duniani, basi this is the perfect place for you
Yeah.
Yeah, for real, for real, for real, for real.
Kutoka nje na ndani ya Tanzania.
kabisa.
Yeah, actually na leo tutaenda kuangalia kitu ambacho kinaendelea right now, kiko kwenye trending, kinachomhusu Puff Daddy, P Diddy kwa watu wengi vile ambavyo tunamfahamu. Anakumbuka ilikuwa ni Novemba mwaka jana 2023 ambapo aliyekuwa mpenzi wake ambaye anakwenda kwa jina la Cassie, ni msanii pia huyu, na alianza mahusiano na P Diddy toka mwaka 2017, lakini mahusiano yao yalimalizika mwaka 2018. Lakini Novemba mwaka 2023 kitu kikubwa ambacho kilitokea ni kwamba Cassie alimfungulia mashtaka Diddy, na mashtaka hayo ilikuwa ni ya ubakaji. Alikuwa akimbaka wakati wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini pia alikuwa akimfanyia physical abuse, kumpiga and all that, umeelewa? Kitu ambacho
Lakini hizi kwa kesi mpaka sasa hivi ni allegations, wanasema madai.
yes,
Hakuna kitu ambacho so far mpaka sasa hivi kimekuwa proven.
definitely.
Haya ni madai ambayo bibie Cassie aliyatoa dhidi ya the music mogul mwenyewe P Diddy, sio?
Yeah, yes. Na actually ilikuwa ni watu walishtuka kwa sababu ni kitu ambacho watu walikuwa hawakitegemei kutoka kwa Cassie, na ni kwamba baada ya kufungulia mashtaka hayo Diddy akaona kuja tukae pembeni tuyamalize, na inavyosemekana ni kwamba Cassie alikuwa na evidence.
Alikuwa na evidence, lakini hiyo evidence inawezekana ilikuwa haijajitosheleza kwa sababu ina maana mpaka sasa hivi evidence ingekuwepo tayari, Diddy
Umeelewa? Alikuwa na evidence.
Diddy
angekuwa na charges tayari ambazo yani ile lawsuit, hiyo kesi ambayo angekuwa ameshafunguliwa, ameshashtakiwa na iko mahakamani na evidence, kwa sababu nafikiri mpaka ushahidi unapokuwa umepatikana, basi ndio mahakama inaweza ikakuleta kwenye korti kujibu yale mashtaka.
angezitoa.
Mashtaka.
Kwa hivyo hiyo wanavyodai kwamba kuna evidence, basi labda pengine inawezekana ni evidence ambayo haijajitosheleza, kwa sababu jamani, tuangalie, kuna mtu kuongea na kuna ushahidi.
Yeah.
Sasa ushahidi is another thing, na mi nafikiri mpaka sasa hivi tunavyoongea, kama ushahidi ungekuwepo, Diddy angekuwa behind bars.
Yeah.
Hivi Diddy ameshawahi kuwa na mahusiano yaliyonyoka na hawa wanamama ambao wanakuwa nao sana?
Mimi niko against na nyie. Actually mahusiano yake mengine ambayo yamekaa muda mrefu sana ni akiwa na ambaye marehemu mke wake ambaye anakwenda kwa jina la Kim Porter. Hao alikaa muda mrefu mpaka wana watoto wakubwa sasa hivi kina Justin, you see, ni wakubwa. Kwa hiyo
Baada ya hapo akusettle sana.
baada ya hapo ndo akaja akawa na Cassie. Yes.
Kwa hiyo kesi muda gani umekuwa naye?
2007 mpaka 2018.
2007.
Yes.
Kesi 2007 alikuwa na miaka mingapi?
I don't remember.
Kwa sababu nahisi kama issue ya kubaka, yaani kwa mfano kama mtu akimfungulia kesi mpenzi wake wa zamani kuhusiana na issue ya kubaka, nahisi anaweza akawa anatakiwa kuwa na ushahidi wa kutosha, kwa sababu tangu 2007 mpaka 2018, 7 mpaka 2018.
Ni decade hapo. 2017 mpaka 2018. It's a decade.
Kwa hiyo of course
That means yani kama mtu alikuwa anamfanyia issue ya rape nini, yani nahisi anatakiwa awe na ushahidi mmoja wa kutosha mkubwa sana ambao
ndio nachosema, yani ndio maana nimezungumza mpaka sasa hivi hii raid ambayo imetokea juzi, FBI kufika kwenye nyumba za Diddy ya Miami na LA. Hii raid inafanyika kwa sababu gani? Ni kwa sababu accusations zilitoka, madai yalitoka, lakini watu wanatafuta ushahidi wa kumfikisha Diddy mahakamani.
Zipo. Njia mahakamani
Diddy yuko nje mpaka sasa hivi kwa sababu ina maana hakuna
All right.
na
evidence ya ku na nilimsikia mwanasheria wake pia alisema kwamba hizi zote ni accusations, lakini tutaendelea kumpambania Diddy kuhakikisha tuna clear jina lake katika jamii. Kwa hivyo mpaka sasa hivi kwa jinsi inavyoonekana, inawezekana hakuna solid proof Kwamba Diddy kweli amehusika na madai hayo.
yeah.
Mimi niko against na nyie. Kwanza ni kujibu pale, Cassie alianza mahusiano na Diddy ilikuwa ni akiwa na miaka 19, ambapo wakati huo, yes, Diddy alikuwa na miaka 37.
Akiwa na miaka 19. Umeona gap hiyo?
Umeelewa? Yes, kulikuwa kuna gap kubwa, umeona? Lakini relationship yao ilikuwa on and off. Mpaka inakuja kufikia hatua ya Cassie anaenda kumshtaki Diddy, umeelewa? Na mpaka Diddy akafikia hatua ya kumpa shilingi dola milioni 30 ili wayamalize, ili chochote kile kisiende nje. Mimi si kwamba kulikuwa kuna evidence.
Kwa sababu Cassie ameanza kudate na Diddy akiwa na miaka 19, lakini Cassie alikuwa ni mtu ambaye amesainiwa Bad Boys Entertainment, si ndivyo?
Yes. At that time.
Sasa that means hata zile allegation ambazo Cassie azipeleka zinahusiana na masuala ya mapenzi na nje ya mapenzi, yani inamaanisha kazini alikuwa anamcontrol jinsi anavyovaa, anamcontrol sehemu anazoenda. Ndio kitu ambacho alichokisema.
Lakini kwa nini apeleke allegations na asipeleke evidence?
Ndio kitu ambacho ninachojaribu kushangaa, kwa sababu tangu 2007 mpaka
Hapo
It's a long time.
2018, that's a very long time.
Au labda pengine inawezekana kwamba ushahidi ulikuwepo, labda alivyolipia hiyo hela ndo akachukua ushahidi, kwa sababu unajua mimi nahisi kwa mtu kama Diddy akikuleta kwenye mazingira yake akakunyanyasa labda kingono, kama kweli inasemekana anafanya hivyo vitu, it means kwamba atakuwa kwenye mazingira ambayo yeye anaya control.
Sawa sawa.
Umeshaona, kama anavirekodi picha, anavirekodi sauti, manake yeye ndo anavicontrol.
Yeah. Yeah, na control. Yeah, na control.
Sasa yule anaweza kupresent evidence ya aina gani?
Mimi ninachoamini ni kwamba mimi ninachoamini ni kwamba kama kesi isingekuwa na evidence ya aina yoyote, basi Diddy asingeweza kutoa dola milioni 30.
Umeshaona?
Unampa ya nini na kati hauna evidence? You understand?
Kwa sababu unajua
Lazima kuna evidence ipo, ndio maana akaona ngoja tukae pembeni tuzungumze.
Sasa sometimes watu maarufu wanapendaga kuwa hawapendi kuchafuliwa majina
Umeelewa?
hicho ndo ambacho nilikuwa nataka kusema.
yao. Anawezekana kwa akamtisha, amemtisha kwamba bwana, nitaenda public kuzungumza kitu kama hiki. Unajua for business is very bad. Kwa mtu kama Diddy ambaye ni mtu influential, ni mtu ambaye ana biashara zake, anamiliki makampuni, ni kioo cha jamii, au sio bwana?
Yeah.
Kuna watu wengi wanamtazama yeye, kutokea na vitu kama hivyo vikaenda kumchafua jina lake hata kwa maneno tu, kwa sababu unajua sometimes kitu hata kama unakifanya na ushahidi hakuna, lakini pengine unavyoenda kuongea itapelekea watu kuchimba zaidi kujua na wakaharibu reputation yake ya biashara.
Ni mbaya sana.
Kuna watu wengine unajua wakisikia tu accusations anaona kama umefanya.
Yeah. Unajua issue ya kurape imewatokea watu wengi sana Hollywood. Na nikiachia tu issue ya Hollywood, sasa hivi nje, sasa mtu mweusi, kesi ya kubaka mara nyingi sana mtu akipelekewa labda mashtaka kama hayo akifunguliwa, mara nyingi sana watu ambao wana take issue za kuhukumu wanakuwa wako very strict, yani wanahakikisha kwamba huyu mtu anaadhibiwa kutokana na hii issue, kama unavyofahamu masuala ya ngozi ya hapa na pale. Mfano mzuri ni Dani Alves, yule mchezaji wa Barcelona. Juzi
Dani Alves.
alifungwa, alihukumiwa kifungo cha miaka 9, right?
Yeah, miaka 9. 9, yeah.
Miaka 9, lakini wamelipa fine ya dola milioni 1. Neymar na baba yake Naisi wamelipa fine ya dola milioni 1 kwa ajili ya Dani Alves. Sasa Dani Alves yuko nje na ametoka juzi na anasubiria hukumu yake akiwa anatumikia kifungo hicho akiwa uraiani. Umeshasoma. Dani Alves walikuwa na uhakika kabisa. Umeshasoma, ndio maana mashtaka yalipofunguliwa akafanya nini? Akashikwa. Na hii sio tu mara ya kwanza kwa wasanii wa Marekani au mastaa wakubwa kufunguliwa kesi za aina hii alafu inabaki kuwa mashtaka. Yaani ni jina tu ambalo linakuwa linachafuliwa pale na bila kuwa na ushahidi. Sidhani kama Michael Jackson alikuwa na ushahidi.
Lakini pia kuna story moja ambayo niliona wanasema kwamba Diddy, kuna watu ambao walikuwa kwenye system, yani amekuwa ni mtu wa kudoji sana misala.
Kwa sababu
Inapotokea misala, yani kesi kesi nyingi anazizima kwa sababu alikuwa na watu wengi. Sasa wale watu wengine sasa hivi hawako tena makazini, ni wazee fulani wameshastaafu. Kwa sasa ndo inakuwa nimgeukie nani wa kulipa tafu, kusolve.
Lakini kwa mtu kama P Diddy
Amesolve vitu vingi sana.
lazima awe na plan B, kwa sababu unajua ukiangalia haya matukio ambayo yanaendelea, sio rahisi kwa Homeland Security kukuvamia wewe nyumbani kwako wakiwa wako vile, alafu wakaondoka bila ya evidence kwa sababu sidhani kama wamekuta evidence ya kutosha nyumbani kwa Diddy kwenye nyumba zote, kwa sababu wamekuta kamera tu ambazo wanasema alikuwa na blackmail watu ambao kwenda kwenye party zake.
From nowhere.
Lakini wao pia Homeland Security wana uhakika gani zile kamera ziliwekwa kwa sababu hiyo?
Lakini sidhani kama kwa sababu hawajakuta bado zile video ambazo wanatumia ku blackmail.
Ila kamera zipo.
Ni sasa kama vile mimi niende nyumbani kwa Suzi nikute kamera. Mimi naweza nikaassume vyovyote kwamba labda Suzi alikuwa anaweka pale ili kwa ajili ya kuvaa, ajionyeshe, ajichukue video, lakini hakuna yani ni vitu ambavyo unajua ushahidi, unajua mahakamani ndio maana wanasema sheria ni kama msumeno, inakata huku na huku.
Au labda kwa sababu ya usalama tu ndani ya nyumba yake.
Yaani sheria unaweza kuona muda mwingine inamhukumu Diddy, lakini atakapokuja kusimama sheria itamtetea Diddy kwa sababu itawauliza, okay, mmevamia nyumbani kwake, okay, mmechukua watoto wake ambao hawana makosa, mmewaweka kwenye handcuffs, mmewachukua pale.
Yaani mimi
Sidhani kama watakuwa wamefanya from now akiwa hawajui nini ambacho anakifanya.
sikiliza. Mimi kitu ambacho nimekiona pale na kiukweli ambacho sijakipenda, mimi nahisi kwa mtu kama Diddy ambaye sasa hivi yuko kwenye madai, eh?
I'm not sure about that.
Hajawa na charges zozote kwamba exactly kwamba hiki kweli alikifanya na ushahidi upo wa kumpeleka mahakamani. Yani ule uvamizi mi naona ulikuwa too much. Ule uvamizi ulikuwa too much kwa sababu lakini
Nahisi kama ni kutisha, yani ni kama kumtisha hivi.
Sio kumtisha.
kuna watu walisema kwamba inawezekana pia hawa watu hawa mapolisi au FBI wana hali ya kukuandaa kisaikolojia, ni kama kukutisha, lakini ukiangalia pale walikuwa hawamfuati gaidi, labda kuna mtu gaidi au kuna mtu ana silaha, kwa sababu walikuwa watu kama 100 pale, eh?
Kwa nini wameenda vile? Yani mimi nikienda kwa Suzi nimeshika panga, ama nimeenda kwa Tris nimeshika panga, that means nategemea reaction ya huyu pale nitapofika.
Eh.
That means labda naye atakuwa na panga mle ndani, you feel me? Lakini wameenda kuvamia nyumba ya Diddy. Yani kwa kifupi mimi naona kama vile ile ni kama wamejichoresha, ni kama wameishtua dunia kuhusiana na kitu kidogo kwa njia kubwa sana.
Sidhani kama ni kujichoresha.
Kwa sababu sio mara ya kwanza kwa msanii wa Marekani sasa mwenye ngozi
Sisi tunaweza tuka
Lakini watu wanasema
nyeusi.
Sisi
FBI always wana tabia hiyo.
Sasa wale FBI wale ni Homeland Security.
Wale Homeland Security.
lakini sidhani kama watakuwa kwako wenyewe bila FBI kuwepo.
Of course inawezekana agency sasa hivi kesi ile iko inachunguzwa na FBI.
FBI lazima wawepo. Yeah, iko yes.
Inawezekana FBI walikuwepo, lakini Homeland Security pia walikuwepo ambao walikuwa ni wengi sana.
Yeah.
Lakini kwa nguvu ile ilikuwa ni kama labda pengine tunaenda kumpekua labda drug dealer au
Ah, okay.
Kama El Chapo hivi.
El Chapo fulani hivi, unajua ilikuwa haina haja kwa sababu hata wale watoto wenyewe ambao wamakuta pale kama unavyoona walienda kwa ajili ya kuwafanyia mahojiano. Kwani mahojiano si unaenda kumfuata mtu unawachukua?
Na kwa nini wameondoka baada ya kutoka polisi? Kwa sababu watoto wameenda wamechukua vitu vyao, wametembea, na wale watoto wameacha nguo mle, wameacha,
Lakini jamaa nyumba umeona ilivyokuwa imepinduliwa, nyumba
Mimi yeah.
imechafuliwa sana.
iko upside down bana, eh?
Okay.
Imechafuliwa sana nyumba.
Mimi naona ni sawa.
Yaani nyumba imepekuliwa kweli kweli.
Mimi naona ni sawa. Mimi naona ni sawa kwa sababu sidhani kama watu wanaweza wakaenda sehemu from nowhere. You understand? Sidhani kama hata yani kwa inawezekana, ngoja nikwambie, kwa ushahidi upi wao hawawezi kukupa kila kitu.
Sawa, kwa ushahidi upi?
Wao hawawezi kutoa evidence zao wakasema kwamba tumeambiwa kuna moja, mbili, tatu, kila kitu wakawapa wananchi.
Wale evidence hawana sasa bado.
The end of the Huwezi kusema hawana right now. Bado hawajatoa official statement.
Kwa sababu bado ni allegations.
Ndio maana nikasema wale wako kwenye uchunguzi sasa hivi, wako kwenye uchunguzi na walivyofika pale, of course inawezekana kuna sehemu ya uchunguzi wao wamefikia, labda pengine imewapelekea kuamini kwamba hapa tukifanya hivi tunaweza tukapata kitu fulani.
Bado hawajatoa official statement kwamba like kuna moja, mbili, tatu. Yeah.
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 Umeshaona. Lakini pia hawalikuwa hawana sababu ya kwenda kwa force ya aina ile, kwa sababu ulikuwa uendi kudeal na labda na El Chapo pale
Kwa sababu na kuna
You never know kwa sababu tayari no
au na drug dealer fulani.
baadhi ya watu walikuwa wanasema hata ile issue ya kesi ya kwenda mahakamani kumshtaki, walikuwa wanasema ni kwa sababu tu anataka kuondoka na mpunga.
pale
Unajua yule kesi alitembea na bodyguard
Wa Diddy.
na trainer wake.
hakuna amna mtu ambaye ana ukweli kuhusu hilo.
Trainer wa Diddy.
Hamna mtu ambaye ni ukweli.
Imeonekana walitangaza.
Walitangaza lakini it's not true.
Na alikuwa na mahusiano, walikuwa na mahusiano kabisa, na mpaka walipost.
Kesi alishawahi kusema yes.
Jamaa alikuwa na mahusiano, walipost mpaka Instagram.
Kesi alishasema yes.
Yaani sio tu kusema yes, waliverify ile issue na kupost Instagram kesi akiwa na yule jamaa.
This is the first time inasikia kwamba Kesi aliwahi kutoka na trainer wa Diddy.
Sasa sio trainer wa Diddy, trainer wake.
Lakini at the same time kuna habari nyingine hii kutoka kwenye source ya TMZ.
Okay.
Kipindi ambacho ile raid inaendelea, tukumbuke kwamba Diddy alikuwa airport bwana.
Yeah, alikuwa anaondoka anaelekea
Diddy alikuwa airport kama anataka kusepa hivi kuondoka, na alikuwa na kikundi cha watu, lakini hatimaye yeye hakuweza kuondoka, lakini wale watu wengine waliokuwepo pale waliondoka.
Waliweza kuondoka.
Sasa FBI sasa hivi wanachunguza, hii ni federal investigation. Wanachunguza Ni watu gani ambao waliondoka kwenye ile ndege?
Yeah.
Mhm.
Inawezekana pengine Diddy alikuwa anasafirisha ushahidi, pengine kuna watu pale ambao walikuwa waliathiriwa na matendo yake. Hizo ni allegations tu ambazo zipo, au pia kuna uwezekano kuna ushahidi wowote alikuwa anausafirisha kutoa ndani ya nchi.
Lakini na
Mhm.
Nakumbuka siku hiyo tuko ofisini usiku hapa tunapiga kazi Roy, ukaniambia na wewe ndio ulinishtua kwa bwana, ndege ya Diddy inaonekana inaelekea Cape Verde.
Mm.
Cape Verde juu kule.
Umeshaona?
Yeah.
Sasa na ile ndege tu inavyosemekana haijaenda tu Cape Verde, imezunguka sehemu nyingi.
Kwa
Imezunguka sehemu nyingi. Labda anaweza kawa labda wana supply kazi
Yani sehemu nyingi duniani. Sasa ndio
kazi gani wana supply?
za kimziki.
hapo sasa FBI wanataka kujua, FBI wanataka kufahamu kwamba
Ah, mm.
Kitu gani?
kitu gani ambacho kilisafirishwa, kama ni watu ili wawafanyie interview hao watu, umeshaona, na ilikuwa inaendeshwa na nani na ilikuwa inaelekea wapi.
Okay. Na unajua
Kwa hiyo huo ndio uchunguzi ambao unafanyika baada ya lile tukio.
Mhm.
Sasa kingine ambacho tunajiuliza, je, inawezekana Diddy alikuwa na taarifa ya Homeland
Mm.
mimi nakwambia lazima atakuwa nayo.
Security pamoja na FBI kufika kwenye nyumba zake? Na ndio maana, kwa sababu kwa nini haya matukio mawili
Mimi hapa
Yanaunganika kwa wakati mmoja.
yanaunganika kwa wakati mmoja, kwamba huku yuko one step further, umeshaona?
Kama Diddy yuko further, one step further, yani. Ndio kitu ambacho kinawashtua watu
mm.
Kwa sababu kama hapa pengine ilitakiwa Diddy akutwe nyumbani katulie na wale jamaa wamefika, lakini inavyoonekana Diddy alikuwa kwenye harakati
wengi. Amechill. Yeah.
Za kuondoka.
za kuondoka.
Alishajua. Hata yule mwago wake, samani, hata yule ambaye wanasema ni molu wake ambaye ni mbeba
Mm.
Mule wake nani, Brendan Paul, yule
mizigo yule jamaa.
Mm.
mzungu ambaye amekamatwa.
Yule naye kakamatwa airport pia.
Amekamatwa airport, lakini
Amekamatwa lakini amekamatwa na nani? Amekamatwa airport au
Amekamatwa airport yule jamaa.
walikuwa airport pamoja na Diddy, lakini kwenye begi lake yule jamaa
kulikuwa kuna cocaine pamoja na bangi.
Sasa hiyo kesi sasa sio ya Diddy tena.
Yes. Na hiyo ni kesi yake.
hiyo kesi ya yule binafsi, sababu imekutwa kwenye begi lake.
Yes.
So that means yule naye ameshakuwa kama collateral damage kwenye issue ya Diddy, si ndivyo? So that means na mara nyingi sana feds watatumia njia moja kukupressurize wewe kuongea ukweli,
Kwa nini umruhusu mtu
Ukweli.
wakikwambia kwamba wanaweza kukupunguzia time sentence, unajua ni.
Definitely, yeah.
So that means labda yule mzungu anaweza akawa yuko pressured kuongea ukweli, lakini sidhani kama inaweza ikamuaffect Diddy kwa namna moja
Mm.
Lakini inavyosemekana pia yule mzungu ni mtu ambaye yuko naye kwenye biashara zake,
ama nyingine. Yeah.
Mara nyingi.
yani kwenye mambo ya kusupply hizi firearms, masilaha. Maana wanasema kwamba kuna allegations hizo kwamba ana deal na madawa ya kulevya, na kuna mtu alisema kwamba kuna jamaa pia alileta madai ya kuwa Diddy anasafirisha vilevi vya vimiminika ambavyo vina
Mm.
Vya cocaine.
madawa ya kulevya.
Okay.
Mm.
Vina madawa ya kulevya.
Afu hivi vitu mbona kama vinaigiziwa sana hivi?
Tayari.
Watu wengi unajua kuna movies nyingi sana wanaigiza hizi njia alafu umeona
Na na ni vitu ambavyo vipo.
Yani kwamba ni sasa hivi vilevi vya madawa ya kulevya anaweka kwenye vinywaji.
maji yeah.
Umeshaona?
Wakifika labda wanachoma.
Sasa yule jamaa yule Brendan Paul, yule mzungu, inasemekana kwamba ni moja ya mtu ambaye yuko kwenye timu yake na ambaye ana deal sasa na mambo ya kusupply masilaha hizo narcotics, pamoja na madawa na vitu kama hivyo.
Sasa issue ni kwamba the problem always inakuja kuunganisha kesi ya yule mzungu huyo jamaa kwenda kwa Diddy kumlink, kwa sababu obviously watu wengi sana na mara nyingi sana watu wengi umeona mtu kama watu wakikamatwa, labda tuseme wale mapusha ambao wanasukuma madawa tuseme, mara nyingi wanakuwa hawana ushahidi wa kutosha wa kumconnect yeye na bosi wake.
Mm. Mm. Mhm.
That's why mara nyingi Black Americans wengi wanakuwa sio marat. Yani mtu anajua kabisa kabisa kama mimi kwa mfano nafanya deal na Suza au nafanya deal na Tris wote, si ndivyo?
Mm. Mhm.
Lakini deal ambazo sisi tunazoziendesha, wewe hauna ushahidi wa kukulink na mimi wala mimi sina ushahidi wa kumlink na nani na Tris hapa.
Mm.
Lakini ikitokea mmoja wetu ame go down, that means anaenda down yeye peke yake.
Mm. Mm.
Kule hakuna rats.
Hakuna rats.
Lakini kuna rats. Mbona kwenye issue ya Ghana pamoja na Young Thug kuna rats? Ghana ametoka amemsnitch Young Thug. Come on. Hiyo ipo. Hiyo ukiambiwa unapunguziwa sentence, it depends.
Sasa issue yao sasa wale issue yao sasa ni tofauti.
Na Suzi iko sawa.
Yeah.
Yeah, ipo. Yaani usiseme rats hawapo.
Yani kwenye kujitetea nafsi yako mara nyingi unaweza ukafanya chochote, sababu
Yeah.
Sasa ndo
jamaa wana namna ya kukubana, ndo kama hivyo ulivyosema, wanaweza kukuahidi bwana, tutakupunguzia
Definitely.
punguzia
senti au tutakutoa kabisa, wewe sisi tunamtaka huyu.
Yeah.
tunamtaka huyu.
Tunamtaka huyu. Yes.
Lakini mara nyingi sana kwa moguls wakubwa kama hawa, feds mara nyingi sana wameshindwa kupenetrate.
Lakini hakuna, Roy. Mimi ndio maana pale mimi nilikuwa nakataa nasema kwamba
Trust me, kwa sababu unajua
Ila jamani mi
right now ni kesi ni fupi sana.
kesi ambazo Birdman amelinkiwa nazo.
Mm.
Umeshasoma kesi ambazo hawa watu wa ATL, wasanii wakubwa ATL wamekuwa linked nao, wakiwakamata wale ambao wana push, sawa, wanakuwa wale they don't crack.
Mm.
Si ushanielewa? They usually don't crack.
Mhm.
Yani ni wagumu sana kucrack kiasi kwamba wanahukumiwa muda mrefu. Kwa mfano kama nimesahau jina la huyu msanii alifungwa pamoja Bobby Shmurda.
Inategemea na kesi.
Bob Shmurda.
Issue ya Bobby Shmurda.
Bob Shmurda.
Bobby Shmurda yule.
Shmurda.
Shmurda, right?
Shmurda, yeah.
Yule alihukumiwa, lakini ilibidi yeye mwenyewe pia ampunguzie miaka rafiki yake kwa sababu walitakiwa wa link wa crack down system kubwa ya ule mtandao. Ushasoma? Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba yule Bob Shmurda alisema, kwa mfano tuseme mimi na Tris, si ndivyo?
Mhm.
Tris kahukumiwa miaka 17, mimi nimehukumiwa miaka 5.
Mm.
Niseme mimi nataka kutoka na Tris mwaka huu mmoja.
No. Mhm.
Je, tutapigwa miaka mingapi? Wakasema basi kama ni hivyo wote mtachezea 7-7. So that means hukumu ya Bob Shmurda ilikuwa ni ndogo, lakini ilirefushwa kwa sababu alitaka kufanya nini?
Mm.
Lakini wale walishindwa kuwa crack down, yani mara nyingi feds wanashindwa kuwapata wale hawa watu wakubwa mamoguls kwa sababu watu ambao wanafanya nao kazi mara nyingi wanakata ukiacha tu loyal.
Wanakuwa loyal. Ama?
Cha kwanza feds wao hawajali kuhusiana na loyalty kwa sababu feds wanajua tukishindwa kumpata yule sisi tunakudili na wewe.
Mm.
Kwa hiyo there's no problem, sawa? Lakini wanashindwa kuunganisha, yani kumuunganisha yale madawa kutoka kwa yule jamaa white boy kwenda kwa nani? Kwa Diddy. Hiyo mara nyingi ndio inakuwa ni ngumu sana.
Mm.
Umeshasoma. Na ndio maana mpaka sasa hivi nahisi hata Diddy mwenyewe ndio maana yuko nje, ni kwa sababu kesi zake nyingi wameshindwa kumlink naye,
Mm.
Na kumlink.
either ni kwa sababu alikuwa na wale marafiki ambao walikuwepo kwenye system, umeshasoma, au ye bado ana play very smart.
Mm.
Ana play very smart kufanya nini? Kujicover, yani kujiweka mbali, unajua.
Mi ninachokiona.
Lakini sasa hapa inabidi tusubiri hapa, tusubiri FBI watakavyoweza kufanikiwa kuwapata wale watu ambao walikuwa kwenye ile ndege, kuwahoji, na hapo ndo majibu yatapatikana kitu gani kilikuwa kinaendelea.
Mm. Ndo na ndo
Na kuna kitu kingine ambacho Diddy
Ni kweli kama watu wanavyo suspect pengine hawa jamaa wanataka kusafirisha ushahidi nje ya
maana nasema
na kuna kitu kingine ambacho Diddy
nchi, au kuna watu ambao walilipwa pia ambao wanatoka. Umeshaona bwana, chochote kinaweza kuendelea.
Kikatokea.
Lakini kitu kingine ambacho tumekiona kinaendelea pale, niliona interview ya Usher pia, ila hii interview ya zamani niliona hii posti kwa sababu unajua Diddy amepata madai ya sex trafficking.
Mm. Muda mrefu.
Yani hii ni biashara ya ngono. Unapozungumzia sex trafficking inabidi msikilizaji unielewe, ni ile biashara ya kuuza wanawake na wanaenda kuwa exploited kwenye mambo ya ngono.
Yeah. Ngono, yeah.
Umeshaona, yani kwamba nakuuza labda kutoka na kutoa Marekani, labda na kupeleka kwa tajiri fulani, labda kisiwa fulani, nachukua mpunga mrefu sana.
Yeah. Mm. Yeah.
Sawa sawa.
Sasa hiyo ni moja ya biashara ambayo inasadikika alikuwa
Afu kule yule dada anakuwa wanajiuza, afu pesa inaenda kwa bosi.
Mm.
inasadikika ni moja ya biashara ambazo alikuwa anazifanya, lakini bado kama nilivyosema ni madai, bado vitu wanasema nini, innocent till proven
Mm. Bado ni madai.
Proven, yeah, guilty.
Guilty, yes.
guilty. Kwa hiyo bado uchunguzi unaendelea, lakini kwenye interview ya Usher, kwa sababu pia unajua kulikuwa kuna madai pia ya kwa Gigi kujihusisha na mambo ya kishoga, ulisikia?
Mm, yeah. Hii hata mabodyguard wake wameshasema.
Mpaka sasa hivi kuna ule msemo, ule msemo unasemaje ule?
No Diddy.
No Diddy. Zamani alikuwa anasema no homo.
No homo.
Sasa hivi no Diddy.
Walizingua sana.
No Diddy, kwa maana na mtu kama nani, mtu kama 50 Cent pia anamtania sana, anamzingua sana
Walimzingua na Meek pia. Lazima.
Mm.
Diddy kwamba anajihusisha na mambo ya kigay, which we are not sure, hakuna ina ushahidi wowote.
Waliweka pia rumors ya yeye na Meek Mill
Pia kuna rumors za Meek Mill pamoja na Diddy, sio kwamba kama jamaa ameshai kutoka naye.
na Diddy, yeah.
Kupita.
Jamaa kala mzigo.
Mm.
Lakini pia kitu kingine ni zile party ambazo Diddy alikuwa anaandaa.
Mm.
Inasemekana zile party zake ambazo alikuwa akiziandaa, wale wageni waliokuwa wanafika ambao ni watu maarufu na nini, sometimes jamaa alikuwa anatumia advantage hiyo kufanya vitu ambavyo havieleweki.
Mhm. Mm.
Alafu hata pia kuna story moja, aliendaga kwenye bar fulani ya magei na mshikaji. Hivi umeshaona ile story?
Aha.
Kuna story moja aliendaga na alimuita mshikaji afu akaenda kwenye yule jamaa alikuwa nani? Nafikiri kama
Labda alikuwa anataka kuona tu like how
ni msanii tu mkubwa, sama jina limenitoka, lakini alimwalika sehemu akaenda kwenye hiyo baa, kijamaa kunaona mazingira nini, akasepa zake, akaona
Kwa Diddy aliingia na msanii kwenye baa. Akaona elewi
Labda alikuwa anataka kwenda kuangalia.
haelewi.
Come on guys. Labda alikuwa anataka kwenda kuangalia like how is it?
Lakini pia kumekuwa na allegations za Diddy kuhusiana na mapenzi ya hivyo ya magei, lakini pia na Usher Raymond pia,
na magei yao.
Yeah, yes.
kwa sababu kumbuka alimchukua Usher Raymond toka na miaka 14, alivyomtoa alikokuwa huko kwao mpaka New York, na aliishi naye takriban mwaka mmoja.
I do remember. Yeah.
Sasa
Yeah.
Mm.
kwenye ile interview akawa anaulizwa Usher, miaka 14 alikuwa kule naye anakula bata na kina Diddy, akahudhuria zile party ambazo Diddy alikuwa anaandaa, ambazo watu
Mm. Mm.
Akaona
maarufu wa kipindi hiko alikuwa anakutana na wakina Biggie Small, wakina Lil Kim, umeshaona.
wako kule. Sawa.
Mm.
Sasa akawa anauliza Ulionaje mazingira ya ile party na nini? Akaambia mimi bwana nilikuja pale kujifunza ile lifestyle, nione wanavyoishi na nini. Nilikuwa na hamu sana kujua hivyo vitu. Akaulizwa lakini ulionaje? Akasema da, siwezi kuelezea yani nilichokiona.
Yeah.
Yani vitu fulani hivi, yani nilikuwa very curious yani.
Unajua hizi parties nyingi za Hollywood mara nyingi zinakuwa na zina vitu vingi sana vya
Okay. Zinakuwa zina vitu vingi sana vya ajabu.
Akasema ila
ajabu.
Obvious.
aliulizwa pia akaambia wewe sasa hivi ni baba Usher. Je, mfano kama ingetokea mwanao wewe, umeshaona bwana, mwanao ambaye umemzaa mwenyewe, umemlea mwenyewe, ikitokea party kama ile unaweza kumpeleka? Akasema hell no.
Sasa mimi si kwamba kuna vitu ambavyo aliviona mle ndani ambavyo vinafanyika, then akaona kabisa kwamba hapa, kwa mimi, kwa mtoto wangu kuja ku experience something like this, haiwezekani.
Yaani hata kama kuna vitu ambavyo hajaviona. Unajua
You feel me?
hata kama atakuwa hajaona kitu, lakini kwa ideology ya mtoto mdogo kumpeleka kwenye party kama za Diddy, obviously kutakuwa kuna pombe maeneo kama yale, na unavyofahamu Marekani kuna baadhi ya miji wameruhusu bangi, kwa hiyo kutakuwa kuna matumizi ya mambo hayo kutokana na location ya party itakavyokuwa. Yani unajua kabla hata hii issue ya kesi, wasanii wengi nyuma wamekuwa wakimuongelea Diddy vibaya kutokana na jinsi ambavyo anafanya nao kazi. Hata wale watu ambao mara nyingi amefanya nao kazi na kuachana nao, kama watu ambao wanaimba nao kwenye kundi moja, unajua wakitoka, sio kwamba baadhi ya watu wataongea vitu vizuri kuhusiana na Diddy, umeshasoma, kwa sababu ya aina ya kazi ambayo Diddy anaifanya. Unajua biashara ya entertainment Marekani ni biashara moja ambayo imejaa yani ushetani mwingi sana. Kwa namna moja ama nyingine starehe imetawala sana, umeshasoma. Kwa hiyo obviously ni lazima hivyo vitu vitakutana, lakini issue ni kwamba Diddy, mimi kama mimi nahisi kama Diddy anaweza ka go down, lakini kwenda kwake down it's very hard. Trust me, kwa sababu the guy kama anafanya sex trafficking, ndivyo? That means he'll be doing that na watu ambao they are very well connected. Yani kwa status ya Diddy ambayo ni bilionea, hawezi akafanya biashara na mamilionea wadogo. Ni
Sasa
Lakini
lazima atakuwa yuko surrounded na watu wakubwa.
unajua mimi kuna kitu mimi nasemaga, unajua kila kitu kina mwanzo na mwisho.
Ni lazima.
I told you, yeah, hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nataka kusema.
You've been doing these things for years, umeshaona. But one, yani unajua kwenye biashara kama hizi, kumbuka utakuwa na maadui wengi.
Yeah.
Sana.
Na watu wote, si watu wote wanakuombea mema. Umeshaona, kuna watu wanataka kukuona siku moja unaanguka, na hawa watu hawalali kuhakikisha kwamba huyu kuna siku
Definitely. Lazima
Amedondoka.
atafeli, kwa sababu nobody expected R.
ataanguka.
Kelly angekuwa behind bars sasa hivi.
I'm telling you, pamoja na hela
Yeah.
Umeshanielewa?
zote ambazo alikuwa nazo, umeelewa? Hakuna mtu ambaye alikuwa na vilianza hivi hivi, unakumbuka R.
Yeah.
Kelly ilianza hivi hivi, ndio maana nasema hivi, hata wale wanawake wote ambao walienda kumaccuse.
Zilianza. Yani issue ni kwamba hawa jamaa wanatafuta evidence, lakini believe me, like the evidence itakapokuwa imewasilishwa pale, jamaa atakuwa amepatikana.
Unajua system hapo ndo anapompata.
Sasa mpaka sasa hivi tuna fight.
Sasa issue ni kwamba kuipata, kwa sababu unajua
Lakini sasa kumbuka kwenye evidence kuna mawili. Evidence zinaweza zikawepo, lakini yeye inawezekana pia kuna nguvu wanazotumia zile evidence zisifike.
ndio kitu ambacho that is what I'm after. Yani unajua kwa nguvu ya Diddy aliyokuwa nayo, kwa nguvu ambayo Diddy anayo, nahisi kama yeye akienda down ataenda down na watu wengi sana. Diddy won't just go down alone. Trust me. Kwa kesi, kwa issue ambayo Diddy anakuwa accused nayo, sidhani kama ni mnyororo mkubwa ambao Diddy anafanya kazi peke yake.
Yeah, na
Kuna wasanii wakubwa wa mziki lazima in one way or the other they will be included mle ndani.
yeah.
Lakini pia kuna allegations wanawake wanne
Na mpaka sasa hivi ni wanawake wanne wamejitokeza ya kumaccuse kwenye masuala ya kingono na kubakaji.
ya sex trafficking.
Yes. Na pia kuna mtu dada mmoja ambaye anakwenda kwa jina la Jane Doe, ana miaka 17. Yeye anasema kwamba tukio lake lilitokea mwaka 2003 wakati Diddy akiwa New York, na kufanya mwenyewe alishirikiana na producer wake. Kwa hiyo mimi kwamba kwenye hizi kesi sio Diddy peke
Make
That's what I'm saying.
yake.
nilikuwa nasikia Diddy alikuwa na michezo anaweza akakuleta, yani anasema wanavyosema inasemekana kwamba anapenda labda mfano anamchukua mwanamke, umeshaona, afu yule mwanamke akija sio kama yani yeye mwanamke anam approach kama yeye ndo anamtaka, lakini anamchukua alafu anamgia mchizi wake pale afanye naye mapenzi, afu yeye
Yeah. Yeah. Yeah.
Akiwa anamwangalia, that's some bullshit.
anakaa anaangalia, anaangalia.
Yeah, kuna actually kuna watu kama hao.
That's so horrible. That's very bad.
Kuna watu kama hao.
Sema hivi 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 hiyo ni hela au ni nini? Ni kwamba hela zikizidi sana you can do some crazy stuff like that.
Because that's so
Lakini hata
Au ni kitu gani?
crazy.
pia nahisi hawa watu ambao
Wewe Suzi unaweza ukafanya hivi.
Mi siwezi kufanya kitu kama hicho. Like, yani umtafute tu mtu anakuja.
Mshikaji anakuja, sasa mshikaji amekuja, mpata mchizi mmoja anampunga nini, anakupa hela yote unaotaka.
kuna
Naona kwamba bwana, mimi bwana sawa, wewe mpenzi wangu nini, lakini mimi leo bwana nataka niangalie tu. Yaani ndio inani turn on. Sasa muda ule Diddy anavyoangalia huwa anafanya yeye nini, anafanya nini?
Okay. That's my question.
lakini
Like, maybe labda ana masturbate wakati Inawezekana.
Au ana masabe, Ana master eh?
Lakini kuna mdada mmoja ambaye pia alikuwa yuko Hollywood kwa miaka kama 20 25.
Eh?
Juzi amefunguka. Akasema wamekuwa traumatized sana kiasi kwamba ikitokea kila mtu aongee alichopitia Hollywood, there will be a lot of big people going down.
Ile ina raha gani jamani kuangalia?
Na.
Yaani unajua something ambacho watu wengi wanatakiwa kifahamu ni kwamba hawa watu wa Hollywood wameshikana mikono. Swisha nasoma, wameshikana mikono. And it's not the first time kwa wasanii wa Hollywood kupitia changamoto kama hii na wakabounce. Trust me, ukifanya research utawakuta watu ambao wame go down kwa sababu ya accusation kama hizi, lakini kuna watu ambao pia wamesurvive kutokana na accusation kama hizi, lakini walio survive wana nguvu kubwa behind them.
Yeah, lakini unajua mi nazungumza kitu kimoja. Hizi kesi zote za Diddy tumeanza kuziona wakati tu ambapo Cassie
Lakini watu ambao
alivyoanza kumwaccuse Diddy kwa vitu vyote ambavyo vifanya.
Na ndo vinaanziaga hapo hapo.
Umeelewa?
lakini sasa watu wengi waliongelea
Baada ya Cassie kusema ndo wanawake wengine wote na wenyewe wakaja nyuma kuzungumza.
Na vitu vingine vyote vitaibuka.
lakini
Na bado unajua hapa jamani tunakaa kuna vitu kumbukeni bado vitu vinakuja.
Yes. Yes.
vitakuja kesho, tutasikia nyingine tena.
Yaani we have to expect because everything every day kuna habari mpya ya Diddy.
Lakini issue ya Diddy ni kwamba watu kabla hata kesi kwenda mahakamani, watu walikuwa wanahoji, wanafanyiwa interview na wanafunguka, wanasema hivyo vitu vipo kwenye parties.
Yeah.
Ukisikiliza interviews, kwa mfano kama interview ya Usher Raymond ambayo imefanyika wakati huo Diddy bado yupo na kesi, si ndivyo?
Sio party tu.
Lakini yani ushahidi ambao kesi ambayo anakuja kutoa ushahidi bado hauridhishi watu. Ni sasa kama bado anaficha vitu, yani ni sasa kama bado anaogopa, kwa sababu obviously kama alibakwa, si ndivyo? Ilibidi kwa sababu hajataja hata location ambayo alibakwa kesi.
Sikiliza nikwambie kwa nini kwenye mimi ndo maana hapa nilikuwa nawaambia kwamba Cassie alikuwa na evidence. Asingeweza kutoa hizo hela zote kama hakutoa kwa sababu
Hakutoa sasa evidence wakati
Yani okay,
alipewa hela, ndio maana hakutoa.
no.
sikiza.
Sikiliza, ngoja niwasomee hii hapa. In a statement shared by her lawyers, Ventura said she wanted to resolve this matter on terms that I have some level of control. Combs akasema, "We have decided to resolve this matter amicably." Sijui naelewa. "I wish Cassie and her family all the best. Love."
Okay, yani mimi Suzi nakubaliana na
Hii hapa ni kwamba
Huyu
wewe.
100 alikuwa ana evidence.
Sikiza, nakubaliana na wewe. Unajua mara nyingi unavyoenda polisi kuna ushahidi unaweza ukapeleka, lakini ukawepo sawa ushahidi, lakini haujitoshelezi kumpeleka
Yes.
hautoshi, kwa sababu yule angebakwa,
mtu. Zinatokea.
Asingeweza kutoa dola milioni
Sikiliza nikwambie.
angekuwa yuko jela.
30.
Ndio nachosema.
Ni kweli asingeweza kutoa
No, guys, asingeweza. Kwa nini unatoa brochures? Kwa nini unatoa hela?
Sasa
Suzi, sikiza, Suzi,
For what?
hela si unataka reputation yako isiharibike?
sikiza. Suzi, sikiza, sikiza Suzi nikwambie.
Hapana.
They value their reputation.
Suzi, sikiza basi, sikiza.
Kulikuwa kuna evidence.
Sasa kama evidence ingekuwa inatosha,
Me, I believe kuna evidence.
Sikiza Suzi, listen.
Diddy angekuwa mahakamani sasa hivi.
Yaani sasa hivi asingekuwa hata mahakamani.
Hakutaka, alichukua hela.
No.
No, hela haihusiani na sikiza, mfumo wa justice ya uingiliani.
Akutoa, yaani bado haihusiani Suzi.
Mambo ya hela inawezekana ni mambo yao wao, lakini kitu kikifika kortini it's a different story.
Yaani Suzi, wewe sasa hivi ukienda kushtaki, Roy amenibaka, si ndivyo? Watakwambia wewe tupo fanya nini? Tupo ushahidi, si ndivyo? Ushahidi ambao utautoa wewe hapo kama umekamilika, mimi sipo kwenye space yoyote ya kutoa pesa mpaka nihukumiwe.
Mpaka hukumiwe.
Yaani ni lazima nihukumiwe ndio nikulipe wewe fine.
Lazima.
Kwa nini alimpa hela? Bibi bado
Ndio
Sasa hiyo pesa imelipwa, ni imelipwa privately
hamjanielewa.
au
au baada ya nini?
Imelipwa baada ya Cassie kutoa zile allegation.
Sasa okay.
sasa akuhukumiwa bado.
Yule nani ndo, subiri nikwambie, hapo ilikuwa bado.
Sasa amehukumiwa wapi kesi mpaka sasa hivi?
Ndio hicho wanachosema
Hamjanielewa. Hapo si tunaenda wrong. Cassie baada ya kutoa zile allegation kwamba Diddy alikuwa na mrep, anafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Alitoa allegation.
Akasema kwamba anapeleka matter mahakamani. You understand?
Anapeleka nini?
Anapeleka issue nzima mahakamani. Umeelewa kesi.
Nani kesi?
Baada ya kusema tu yale, Diddy ndo akamvutia ya kwamba tunaomba haya mambo tuyafanye nini, tuyamalize, nitakupatia kiasi cha dola milioni 30 ili asiweze kwenda kwenye mahakamani akafanya hayo yote.
Sasa ndio maana nisikilize sasa, ndio maana nakuja kukwambia hiyo hela ina maana kesi aliipokea.
Alipokea, yes.
Okay, nisikilize basi kwanza.
That's why walimuita, walimwambia yuko after money.
Ndio maana nakuja kukwambia kitu kimoja ni kwamba hivi mtu kama Diddy anaweza kutumia pesa yoyote unayojua wewe ili asiharibu reputation yake.
Reputation yake sawa, lakini kulikuwa kuna evidence.
Lakini sikiliza, maana yake ya kukubali kutoa hela si maana kwamba yeye amekubali kwamba kafanya.
Kafanya, lakini bado amekataa, kwa sababu amekataa bado.
Kwa sababu gani? Ndiyo amekataa. Vitu vyote kakataa.
No, kakataa vitu vyote, lakini Cassie angeamua kusema kwamba apokee ile hela.
Kwa nini kesi hajaamua? Kwa nini kesi hajaamua?
Si hela, aliamua amalize mambo yote, hela inatoka.
Sikiliza.
Ndio maana Hollywood wakamwambia kesi she's after money and not justice.
Sikiliza Suzi. Not justice, eh?
Which is it's okay. Kila mtu ana
No, it's not
It's not
decide what to do.
okay.
okay.
It's not okay, Suzy.
No, no, no. Ngoja nikwambie.
Kwa sababu wao umeona wanawake wote ambao wako nyuma. Trust me, umeona wanawake wote ambao wako nyuma.
It's not okay.
Kama kesi angetoa ile evidence na P Diddy angekutana na hatia, Hawa wanawake wote ambao sasa hivi wanakuja hawa wanne, umeshasoma, wangemuongezea kesi nilio P Diddy hukumu na fine ambayo, kwa sababu obviously angefungwa.
Kila mtu anaweza kudecide nini ambacho unataka kufanya. Mwingine anataka kupewa hela, mambo yote yanaisha.
Sikiliza.
It's okay.
Sasa that is what, no,
It's a choice.
Sikiliza, sikiliza.
no, it's not a yani kwenye issue
It is a choice.
Kugeana pesa, sikiza kwanza Roy. Kugeana pesa ilikuwa ni baina yao wao. Umeshaona?
Baada ya kesi kutoka, hataki kesi ipelekwe mahakamani.
Hakuna, sikiza, sawa.
Yes.
Kesi haijaenda mahakamani mpaka sasa hivi.
Yeah.
bado kufika.
Sasa hivi ni madai tu na hizo allegations. Lakini kitendo cha Diddy kumgea hela, inawezekana of course amemwambia kwamba bwana chukua hela ya mambo achana nayo. Umeshanielewa?
That's it. Kwa sababu alikuwa na evidence.
Sawa, lakini it doesn't mean kwamba yeye amekubali kwamba amefanya, kwa sababu na ndio maana hata kesi yote, yani hata kama mtu akijua, umesikia?
Kwamba yuko amekubali, kwa sababu Diddy mpaka sasa bado amekataa.
Bado mimi nitakuwa against na nyinyi.
Duniani kote, hata Marekani, mtu anajua, anaweza akajua kosa nimelifanya na watu wanaona kabisa kafanya, lakini ana haya lawyer mzuri na anaweza akaweka pale free, aka
Kabisa
Yes.
walk out free kwa sababu tukaweka mwanasheria mzuri pale.
mzuri tu pale akakutetea
Umeshanielewa?
Hatujakataa, yeah.
Lakini it doesn't mean kama hata yeye kachukua hela kwamba amekubali, no.
kwamba
Kwa sababu mpaka sasa hivi no, sikiliza, ngoja
Kachukua hela kwa sababu kesi alikuwa ana evidence.
Suzi,
nikwambie kitu kimoja.
I'm telling you seriously.
evidence sio tatizo.
Hatujakataa kama alikuwa na evidence.
Ehe.
Sikiza, hatujakataa kama anaweza kama alikuwa na evidence, lakini inawezekana haijajitosheleza.
That's the problem.
Kwa sababu kama ingejitosheleza, kwa sababu utaratibu uko hivi, polisi hawawezi kukupeleka mahakamani kama hakuna ushahidi wa kukufanya wewe uende mahakamani.
Yule kama hawana hicho hivyo,
It means by this time kama wangekuwa na ushahidi ambao yani Diddy asingekuwa anatembea pale.
wasinge hata raid pale nyumbani, Diddy asingekuwa free sasa hivi.
Diddy kesi aliona kwamba, I mean, Diddy aliona kwamba huyu mtu ana ushahidi wa kutosha, ndio maana akasema ngoja nikupe hela hii hapa, naomba tuyamalize.
Sio mara ya kwanza kwa Diddy kulipa pesa. Sikiza Suzi, hii sio kesi ya kwanza.
Alimlipa nani mwingine pesa? Nani mwingine alilipa pesa ikawa open?
Ukifanya research, ushasoma Diddy amekwepa hizi lawsuit nyingi kama alivyosema Chris hapa, kutokana na watu ambao alikuwa nao kwenye system. Ushasoma baba labda alikuwa anafanya nao kazi. Ushanyelewa?
Nataka ambao nipe moja ambayo ilikuwa ni iko open kama ya kesi aliyotoa, kwa sababu this is the first time Diddy anakuwa accused na kesi kubwa kama hii ya nani. Na mpenzi wake anatoka mbele kabisa anasema 1 2 3.
Kabla
Kim Porter wameachana, wameanza mahusiano toka 1990.
Jamani, it's a simple logic. Yani issue ni kwamba ushahidi kama upo wa kujitosheleza.
Aha.
Yani katika
Suzi yule atoi hela.
Ushahidi upo.
sheria, sikiza, katika sheria hatukatai kama ushahidi upo. Ushahidi unaweza kuwepo. Na ndio maana labda Diddy akaogopa. Kwa sababu hata yeye mpaka kutoa hela lazima kuna kitu kilimconvince.
Ndio. Kwa nini utoe hela? Ndio.
Lakini sasa ule ushahidi unaoenda, ushahidi unawezekana ukawa kwake kesi, lakini kwa polisi haujajitosheleza.
Yani yule
Yaani kwenye justice system ushahidi ndio maana wanahangaika, wanaenda kwenye nyumba yake kufukua vitu ili
ndio kitu hicho ndo ambacho nachotaka kusema.
Sasa hiyo hapo it's not about kesi.
wapate kitu cha kuongezeka. Sio, umenielewa anachokizungumza?
Kumbuka ya kesi imeshaisha. Kesi ya kesi na Diddy imeshaisha.
Imeisha kwa sababu kapokea hela.
Yes, that's what I'm saying. Imeisha kwa sababu amepokea hela. Huku kuna mambo ya madawa ya kulevya, kuna mambo ya hiyo human trafficking and all that. Uwezi, ndio maana nimesema hivi mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi hatuwezi kuconclude kwamba kwa nini polisi wameenda pale. Do you understand?
So
Hatuwezi kuconclude 100%. Inawezekana wao wana more than,
wametoa statement polisi kwa nini walienda pale.
Lakini sasa
inawezekana
Ni kwa sababu
mbona tunachobishana ni kitu kile kile?
wao wana more than that.
Yaani unachokiongea Suzi unazunguka tu.
ni kile kile Suzi, yani
Ni kile kile tunarudi pale pale.
Nyie mnanibishia kwamba kesi alikuwa hana evidence ya kutosha kupeleka polisi wakati she has.
Tumekwambia hivi, no, hujatusikiza vizuri.
Suzi, kama angekuwa na case evidence ya kutosha, sikiza, kama angekuwa na evidence ya kutosha kama
She have that.
Angekuwa ndani P Diddy sasa hivi.
unavyosema wewe, P Diddy said asingekuwa.
As hela, it's all about money.
Okay. Kwa nini unafikiri money for what?
Umeona Dani Alves?
Kesi ameona, ngoja let me take the money.
Nimekutolea mfano Dani Alves, Susan.
Sasa ukichukua hela na umesema kwamba, sikiza, unajua huyu Suzi anajichanganya. Wewe unasema it's about the money.
Sijichanganye, nyinyi ndo hamnielewi.
Ngoja ngoja nikwambie. Yeye anasema eti it's about the money.
No.
Sasa it's about the money, unapozungumzia it's about the money ni pesa ambayo wamekubaliana wao kwamba ndio maana kesi hajaenda.
Usitoe hivi vitu.
Kwa hiyo okay, kwa hiyo unachokisema ni kwamba ule ushahidi wa kesi ambao wewe unadhania upo haujaenda polisi au umeenda.
Naomba kesi iishe. Let's figure it out this shit. Sasa haujaenda.
Ha?
Sasa kama ungekuwa hujaenda, kwa nini ana cooperate na polisi sasa hivi?
Sasa hivi kesi ya cooperate na mapolisi.
Oya, oya,
No.
So kwa kipi?
sikiliza.
Lawyer wake wamesema
I know.
Sikiza nikwambie.
tuta cooperate vizuri na polisi.
Kama watahitaji, lakini sio tena kwenye hiyo.
E bana, PMTV, PMTV, PMTV.
Sio tena kwenye hiyo.
Bosi.
I swear, sio tena kwenye hiyo.
E bana, hapa si hatuwezi kumaliza kwenye hii podcast, lakini kikubwa kikubwa sana, matukio mengi yatakavyokuwa yanazidi kuendelea kuhusiana na kesi au madai ambayo yanaendelea kumkabili Diddy, hizi lawsuits na nini zinazotokea na nini.
Okay, bosi.
Kwa hiyo tutaendelea kukujuza hapa hapa na kukuletea analysis, au sio bwana, jinsi mchakato mzima unavyoendelea.
Lakini Chris, kabla tujamaliza, unamkumbuka Mendy? Yaani hii ni mifano ambayo nawatoa kutokana na kesi za watu weusi ambao wamepitia majanga kama haya. Kuna mtu anaitwa Mendy, alikuwa anacheza Manchester City, akapata kesi ya kubaka, akasumbuliwa miaka 2 mahakamani.
Sasa wewe
Okay?
Akaja kukuta hana hatia yule mchezaji, okay? Sasa hivi anacheza ligi ya Ufaransa. Swali ni kwamba in case wakija wakamkuta Diddy hana makosa, si ndivyo? Ama ameshinda hizi allegations zote, ni kitu gani ambacho kitafanyika kwa Diddy kufuta hii issue?
Hakuna.
So that means
Si tayari sheria itakuwa imesema kwamba hana makosa yoyote, means kwamba like it is what it is.
so that sawa, lakini they have to compensate muda wake.
Kwa hiyo ndio itakuwa amejisafisha hivyo.
No, they have to
Yaani kuchafua
No.
yani kwa sababu wameshamdefame.
reputation yake.
Ndio kitu ambacho nataka kutoa mfano. Yule Mendy, mbona yule Mendy? Kuna mchezaji pia aliongea, wakasema Mendy alisimamishwa mkataba Manchester City, akasumbuliwa mahakamani miaka 2. Sasa hivi anacheza FC Lorient na hisi.
Bwana wewe usilete mambo ya sports hapa.
Ndio
Yani
Oya, podcast imeisha.
anatuletea mambo ya sports tena.
Sikiza.
hawana
Saa of course sisi podcast imeisha au sio?
Tumeingia kwenye sports sasa.
watu weusi. Watu weusi, unajua kitu kimoja kwa kitu kimoja. Watu weusi mara nyingi sisi sasa kama kule Marekani, kama issue kesi kama hizi zikitokea, huwaga wanachafuliwa jina, alafu mwisho wa siku watakutwa hawana hatia and they won't be compensated. Yani defamation yake watamwacha. Ndio mfano wa Mendy.
Wewe unahisi Diddy anachafuliwa jina?
Diddy sasa hivi ameuza, watu wamejitoa kwenye matangazo.
Okay, of course hiyo inatokea. Inaharibu reputation. Na ndio maana nikasema hivi, hata kesi alivyokuwa kama alitaka kutoa hiyo pesa, kuchukua hiyo pesa kwa Diddy, Diddy moja kwa moja alichokuwa anaangalia ni reputation yake, kwa sababu makampuni yatatoka, watu wa sponsor.
Inaharibu kabisa. Reputation yake, yes.
Ukishasikia vitu kama hizo, allegations kama hizo, mara nyingi biashara hazipendi kujihusisha na watu ambao wana madai kama ya design.
Ufadhili nini?
Na ni madai, sio kama ni kweli, kwa sababu anaona tu madai pia. Unajua saikolojia ya binadamu tulivyo, mtu anaweza kawa na madai tayari watu mnamuona kama ndo jitu baya, ndo shetani, ndo yeye, yani mshajiongezea na mshajumlisha.
Kama yuko responsible
Kwa hiyo it's bad for business, au sio bwana?
Lakini the end of the day pia
But it's good for the game.
it's good for the game, lakini the end of the day mimi nasemaga kitu kimoja, watu hawawezi kuanza tu from nowhere wakaanza kukupa hizo zote wewe tu, why you like why?
Okay, mimi nafikiri majibu ni mengi, maswali ni mengi vile vile, lakini kikubwa sana nafikiri tusubirie hizi allegations zitafikia wapi. Pengine labda kesi itakuja kufunguliwa au pengine evidence itapatikana au haitopatikana, kwa sababu hatumwombei mtu yote,
Lakini kwangu mimi nahisi
Kuna mawili.
lakini
Diddy anaweza akatoboa.
anaweza kutoboa.
Mimi nahisi atoboi. Mimi hapa personally, mimi nahisi hawezi kutoboa kwenye hizi kesi zote, yaani kesi zote hawezi kutoboa.
Huyu tukitoka off mic nitakwambia kuna mtu mmoja hapa Tanzania alipata masukosuko.
Lazima kutakuwa kuna moja. Hii
Sikiza, yani nakutolea mfano.
wewe unanionyesha Tanzania na sheria zetu hivi, excuse me bro.
Yani ni mfano, nakutolea mfano. Sio basi nakutolea sasa, yaani ukiangalia sheria za Marekani, kuna watu Marekani wamefanya makosa na wako nje na ni viongozi pia.
Nah. No.
Yaani sisi tusikia kwamba yani sheria, sikiza,
Roy, usinipe sheria za
Oya,
no.
Tanzania ukaziweka na sheria za Marekani.
sasa mi nafikiri hii ngoma inabidi tuifanye off mic,
No.
Ndio maana nikamwambia kwamba tukitoka off
au sio? Bwana,
Roy, no.
mic mimi nitakutolea mfano. Kuna mtu nilisema atatoboa na watu wengi walibisha kwamba huyu mtu atatoboa, lakini mwisho wa siku akaja akatoboa. Nitakwambia off mic. Na hii ni ya pili.
hii ni PMTV2, au sio bwana? Kwa show za entertainment inabidi utune hapa, au sio bwana? Tutakuwa tunakuletea uchambuzi wa habari mbalimbali za burudani na vitu vingi ambavyo utaweza kuvisikia hapa na ukangamua mawili matatu, au sio bwana? Siku yako ikaenda fresh. Mimi nafikiri tutakutana tena kwenye podcast nyingine hapa hapa PMTV2.
Update ikitoka tu, update ikitoka tu.